Kazi kaka, piga kazi kaka, piga kazi kaka, piga kazi kaka. Alambe, alambe mama, alambe,
Alambe, alambe mama, alambe,
alambe, alambe mama, alambe mama,
alambe, alambe mama, alambe.
CCM,
Tuwalete, tuwakumbatie, tuwabusu.
CCM,
Tuwalete, tuwakumbatie, tuwabusu.
Wapinzani,
Tuwalete, tuwachane chane, tuwatupe.
Alambe, alambe mama, alambe,
Alambe, alambe mama, alambe,
alambe, alambe mama, alambe mama,
alambe, alambe mama, alambe.
Chobwida Samu,
Chobwida.
Mumtuba mwenyekiti wako. Samu.
Tumlete, tumkumbatie, tumbusu.
CCM oye! Viva vijana, viva!
CCM oye! Viva vijana, viva! Viva! Karibuni wageni wetu, karibu Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kufika katika eneo hili. Tunashukuru kwa kufungua tawi letu. Pia tungependa kumtambulisha mwenyekiti wa shina hili la Wakereketwa Toroka Uje, Bwana Mbwana Koja aje kuzungumza kidogo ili tuendelee na shughuli nyingine. Karibu.
CCM oye! Viva vijana, viva! Viva! Asanteni jamani, tunashukuru kwa uwepo wenu pia. Tunayo furaha kwa kupata shina letu na sisi kama vijana tuna imani na CCM, tuna imani na vijana. Viva vijana, viva! Viva!
Na mtoto kazungumze na katibu mwenezi shina la Migurani hapa kuzungumza mawili matatu. Katibu, habari yako?
Mzuri tu.
Za uzima.
Mimi namshukuru Mungu. Karibu sana tawi la Uwanja wa Taifa.
Asante sana. Katibu, leo mna mkutano wa taifa kwa katika jumuiya ya vijana. Mmejiandaaje andaaje hasa katika kikao hichi na mmejiandaaje hasa kukusanya vijana wapya katika chama?
Kubwa sisi kama walezi wa jumuiya zetu zote tatu kwamba kwanza kikubwa sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi na mkutano huu tunaofanya pia vile vile itabidi tuzungumzie sana swala la uchaguzi ujao wa serikali za mitaa. Lakini tu ndugu mwandishi, nikueleze kwamba jumuiya hizi ndio injini ya chama. Tunategemea sana jumuiya hizi na hasa hasa jumuiya ya vijana. Na vijana hawa tayari sasa hivi tumeshaweka mikakati mikubwa mizito sana. Tunafanya mkutano wetu huu, baada ya mkutano sasa tunarudi mkutano wetu wa ndani kuja kukaa na kuweza kupangiana majukumu na hasa hasa kujikita kwenye swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa la kwanza. Lakini jambo la pili pia na wao wenyewe kuwahamasisha vijana, na si vijana tu, jumuiya zote tatu kwa maana UWT, wazazi, muda utakapofika basi waingie na wao wachukue fomu ili waweze kuingia kwenye kinyang'anyiro cha serikali. Lakini jambo lingine, ndugu mwandishi, kupitia mkutano huu wa leo nahitaji kuwaambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zote kwamba sasa hivi kampeni bado, kampeni za uchaguzi wa serikali bado, na wala hakuna nini, na ndio maana unakuta kwenye tawi letu hili la Uwanja wa Taifa mpaka hivi leo, ndugu mwandishi, hakuna anayejua nani anagombea kama matawi mengine. Matawi mengine sasa hivi ni vurugu vurugu tu, lakini hapa tumejipanga, hakuna anayejua sasa hivi nani anachukua fomu kwa sababu muda bado. Na kama katibu wa siasa na uenezi sipendi kabisa tukaanza kuleta vurugu, kwa sababu vurugu zinaanzia kwa sisi viongozi. Mimi na mtu wangu, katibu na mtu wake, mwenyekiti na mtu wake, mwisho wa siku na wajumbe wa kamati ya siasa nao wana watu wao. Matokeo yake tunakuja kufanya vurugu hapa, kitu ambacho hakipendezi. Lakini kwa sasa hata wewe mwandishi ukimuuliza mtu yote hapa eti mwenyekiti anayekuja ni nani, atakwambia hajui. Tunahitaji hao waliopo madarakani wafanye kazi yao mpaka muda utakapofika, na tuwape ushirikiano wa kutosha mpaka muda utakapokuwa umefika. Tutakapokuwa tumepata sasa taarifa sasa, jamani, la mgambo limelia, ndipo hapo sasa tutaingia msituni, na kwa sasa hivi hatutaki kuchanganyana na hatutaki kuwachanganya watu, na tulishapata maagizo kutoka kamati kuu kwamba, na nafikiri yeye tulipewa mpaka nani, tulipewa kwamba tusifanye, unaona, yani tuwe makini sana kusimamia haya maelekezo kwamba tuwaache viongozi walioko madarakani wafanye kazi yao, umeelewa? Sasa hivi na mtu yoyote kama mwenezi, mtu yoyote atakayeanza vurugu nani vurumai kwenye mtaa wetu wa Uwanja wa Taifa, atakayeanza.
Naam, nipo na katibu wa vijana Katika shina hili la Migurani ama mtaa Migurani. Nazungumza naye mawili matatu kuweza kufahamu wao kama vijana wamejiandaaje hasa kuelekea katika mkutano. Mkutano ni muda mfupi kutoka hivi sasa hapa ndani utaenda kuanza. Mwenyekiti, habari ya kwako?
Salama tu.
Za uzima.
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Saidi Ali. Yes.
Ni mwenyekiti.
Ni mwenyekiti wa tawi la Uwanja wa Taifa.
Mwenyekiti, mmejiandaaje hasa kuelekea katika mkutano wa siku ya leo, na mmejiandaaje hasa kuwavuta vijana kama wewe kujiunga ama kujisajili katika mfumo mpya wa chama?
Sawa. Nashukuru, asante sana ndugu mtangazaji. Katika maandalizi yetu sio mabaya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi mazuri. Tumeweza kufanya maandalizi katika mkutano wetu mkuu, hususan na kabisa ni ambao mkutano tutakutana na vijana ili kuweza kuzungumza nao katika kujiandaa katika kuelekea katika uchaguzi. Na kikubwa hamasa yetu iko hivi, lengo ni ushindi, ni katika kumuunga mama yetu Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha tunakamata dola Chama cha Mapinduzi kuanzia chaguzi ndogo za serikali za mitaa, diwani, ubunge mpaka chaguzi za urais pia. Kwa hiyo ndio ilikuwa dira yetu kubwa na ndio malengo yetu makubwa. Lakini katika maandalizi pia katika kuwavuta vijana katika kuingia Chama cha Mapinduzi, tuliweza kuandaa mabonanza mbalimbali ya kimichezo katika kushiriki jogging na vitu mbalimbali ili mradi kuweza kuwavutia hao vijana. Na alikadhalika na leo pia tutakuwa tuna zoezi la ugawaji wa kadi ambao pia tutawaingiza vijana katika Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti, je, ni changamoto gani hasa kama vijana mnazipitia katika hasa kuendesha chama chenu cha vijana?
Asante sana ndugu mtangazaji. Changamoto siku zote zipo na siku zote, na ndio maana tukasema ni vijana. Vijana wakose changamoto. Mara nyingi sana ni katika uitiko unakuwa ni mgumu sana yani. Si unajua vijana, kwa hiyo vijana wanakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukaandaa jambo katika kuwaita vijana, bwana kuna moja mbili tatu, tunafanyaje? Ili mradi ili uweze kumdanganya kijana, uweze kumfanya kama mtoto kidogo, mwekee pipi, umwekee soda aweze kuvutika kuingia katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hizo ndo mbinu ambazo tunakuwa tunazozitumia. Kwa hiyo hivi unaweza ukatumia maneno, siasa na vitu vingine, lakini ikawa bado ni ngumu. Kwa hiyo tunakuwa tunajaribu kutumia mbinu nyingine, alikadhalika michezo labda na vitu vingine yani, ili tuwasogeze karibu yani.
Mimi mwenyekiti nikushukuru sana, nikutakie kila baraka unapoelekea huko ndani.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Amina. Asante.